Miongoni mwa ngoma ambazo mimi nazichukulia kwa ukubwa sana za nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz baada ya Komasava ni ile Holiday. Nakumbuka siku ya kwanza tu mara baada ya kusikia kionjo cha ngoma ile, nilikuja hapa nikamwambia kwamba nahisi itakuwa ngoma kubwa, inaweza ikafanya makubwa hasa hasa ikitoka kwenye ile holiday season. Nilikuja hapa nikamwambia, as you know, kipindi cha mapumziko always kila mwaka huwa kinatokea mwishoni mwa mwaka. So nilitegemea ingoma Diamond Platnumz anaweza kuiachia mwishoni mwa mwaka. Sasa hivi tuko mwishoni mwa mwaka. Right now tuko mwezi October, so mwezi November kuendelea ni mwishoni mwa mwaka, watu wanaenda mapumziko. So itafanya vizuri sana. So Diamond Platnumz kitu ambacho amekuwa akinistajabisha nacho ni ile kuwa anaicheza kwenye sehemu za starehe. Mfano juzi wakati akitokea pale kwenye Hello Jua, alikuwa nadhani ni kama special appearance na kina Juma Jokes, kina Estukizi Zombie na watu wengine kadha wa kadha ambao walihudhuria sehemu ile, I mean party ile pale Wavuvi, ngoma ikapigwa, imekuwa ikipigwa sana kwenye sehemu za starehe. Nadhani wale watu ambao wanahudhuria sehemu hizo pamoja na mitandaoni pia nadhani unaona inapostiwa, ikitoka watu wanaweza wasiwe na hamu sana. So I think kama anataka kuiachia bora aiachie kabisa, alafu dude liende mjini kuliko kuwa na ipige huko ni kama anaivujisha, alafu itakapotoka watu hawatakuwa excited. Nadhani kama ambavyo angeificha kidogo kwanza. Nadhani wewe unajua kile kimuhemue ambacho mtu huwa anakuwa nacho akisikia ngoma kwa mara ya kwanza. So ni ngoma kubwa sana na naitabiria makubwa sasa kufanya vizuri kwenye kipindi hiki cha holiday season. Itafanya vizuri sana. Lakini I think sasa aache kuipiga kwenye sehemu za starehe huko. Ni vyema aitoe kabisa rasmi, au hata kama akiipiga huko sasa labda wakataze watu kuchukua kamera au kurecord na kuitupa mitandaoni, cause kila mtu sasa anaisikia na hakuna mtu ambaye atakuwa na amnayo hata akitoka rasmi. Nadhani hilo ni wazo zuri. Diamond Platnumz kama anaisikiliza muda huu afanye hivyo, au aiachie tu sasa mazima, cause imekwisha vuja sana, amekwisha ipiga sana. Aiachie dude mazima, aliachie dude mazima, watu turoke nalo. Maoni ya kwako wewe ni yapi? Kila mtu anaruhusiwa kutoa maoni. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Middlesimba, hayo ni majina yangu. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.